Kesho tutaukabidhi mwenge mkoani Shinyanga, pamoja na wananchi kujitokeza kwa wingi kulaki mwenge na kukimbiza mwenge. Taasisi hizi za serikali hizi hazijashiriki. Nataka kujua pia kwa nini hawajashiriki shughuli hii ya kiserikali. Tunapokea mwenge wenye nembo ya Mheshimiwa Rais wa nchi. Yupo mkuu wa taasisi, mkuu wa idara, wala hana wazo hilo. Kwa nitataka kesho wakati tunakabidhi mwenge pale Shinyanga, kama bahati mbaya hukushiriki wakati tunaupokea, kesho saa 12 kamili tuwepo kwenye viwanja kule Nzega wote. Kwa haraka haraka, kuna wakala wa vipimo TTCL, shirika la posta, chuo cha nyuki, chuo cha walimu Tabora, chuo cha ardhi, chuo cha utumishi wa umma, NSSF, SUMATRA, TRC, mhakiki mali, tume ya madini, TTB. Sasa wanaotakiwa kupokea mwenge na kukimbiza ni mheshimiwa mkuu wa wilaya pale na mkurugenzi wake na taasisi chache, hasa TARURA, RUWASA, TANROADS, basi wengine hapana. Kama hukushiriki, taasisi zote unayojua taasisi ya serikali ipo hapa. Mwenge uko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Andika barua kwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, umkopi katibu mkuu wa taasisi yako au wizara yako, umkopi na rasi, utoe sababu kwa nini hukushiriki na huko hapa mkoani. Na sio mkuu wa taasisi au mkuu wa idara, ni wewe mkuu wa taasisi na wakuu wote wa idara na vitengo wote. Tunaupokea mwenge, tunaukimbiza mpaka tunapoukabidhi. Hutaki, ondoka hapa Tabora. Nafikiri nimeeleweka. Ambaye hatoshiriki, hatokuwepo na hana sare, tukute ameandika barua amehama katika mkoa huu. Hakuna mchezo, shughuli za serikali, mtu anajivuta, anataka, hataki, inamhusu, haimhusu. Hakuna ambaye hahusiki. Kama wananchi tuna mobilize, wananchi wanajaa, wanakesha kwenye mwenge. Wewe uliyepewa dhamana na serikali uko hapa, hakuna mtumishi wako wala mkuu wako wa idara wala kitengo. Unafanya nini hapa?
Ili kuwa mwanafamilia.
Nane Nane ni siku maalum ambayo maandalizi yake yanaanza leo, tunafungua, lakini tunaenda mpaka kikomo tarehe 8 ya mwezi wa 8 ambayo ni sikukuu. Tunasherehekea sikukuu hii. Sina hakika kama kuna excuse ya taasisi yoyote ya serikali kufika hapa na kutoa elimu kwa wananchi wetu. Sina uhakika huo rasmi kama ipo taasisi ambayo yenyewe haitakiwi kuonyesha shughuli zake hapa ambazo zinafanyika za kila siku na wananchi hawa wakapata nafasi ya kujifunza. Ninayo orodha hapa, nitataka maelezo unless kwamba wataweka leo mpaka siku ya tarehe 8 watakuwa tumeona hapa. Na pia kunatakiwa kuchangia, pia hawajachangia. SIDO hawapo hapa na hawajachangia. SUMATRA, JIPSA, TUWASA, TMA, TEMESA, TBA, ASA, NIMRI, COPRA, RUWASA, Bodi ya Bonde Ziwa Tanganyika, TORITA, Kamishna wa Ardhi, Bodi ya Tumbaku. Maana kama hujachangia haupo hapa. Hao wote hawajachangia, maana yake hawapo. Sasa rasi mimi nitataka kujua hawatakiwi au hawataki. Kama hawatakiwi kwa nini?
Na hawataki, maana yake hili ni shughuli ya serikali hapa Tabora watoke. Nataka maelezo haya serious ya barua. Kila mmoja ajieleze kwa nini hataki kushiriki. Kwa sababu kama tunaandaa maonyesho makubwa hapa, nchi inatambua, serikali inatenga siku maalum, tunasherehekea wote nchi nzima, na ni sikukuu siku hiyo, siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, alafu wengine hawashiriki. Na wapo hapa ni wakuu wa taasisi katika mkoa huu. Sasa nakuja kufungua nini? Na ili iweje? Hawa wananchi wamekuja hapa kufanya nini sasa? Sijui mnanielewa? Na wanaotakiwa kujenga hapa majengo kwenye viwanja vya Nane Nane, tusije mwakani tukakuta hakuna jengo. Kama unajua unatakiwa kujenga, ujenge, kwa sababu tutakuwa tunacheza cheza tu. Wananchi hao wanakuja kujifunza hapa. Idara ya ardhi hauna jengo hapa. Matatizo yote yaliyopo ya ardhi hapa mkoa wa Tabora, kamishna yupo au hayupo? Watu wote idara ya ardhi pale, mkurugenzi, watu wako hawapo hapa. Nimezunguka haraka haraka, hakuna bango, hakuna banda la ardhi hapa, na watu wanataka kuuana na matatizo ya ardhi. Baada ya ukomo wa tarehe 8, hao watu wote ambao hawana mabanda hapa watuambie shughuli zao. TRA wapo hapa, TRA wana banda hapa, TRA wapo, wapo kweli? Malalamiko huko mtaani, nafikiri katika mkoa huu watu wanaolalamikiwa kuliko wote ni TRA. Alafu nikute huna banda hapa. Wafanya biashara hao wanatuvumilia tu. Jana mtu kaja ofisini anasema leo nafungua kampuni, leo nafungua kampuni, tangu nianze application za kufungua kampuni huu ni mwezi wa pili. Kampuni haijasimama, nadaiwa na TRA milioni 10. Huyu mtu hii kampuni ataifungua? Inawezekana ni halali. Unamfundishia watu sasa aelewe. Tunapata forum kama hii, haupo.
Ili kuwa Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.